Bali mpendwa, unapotazama usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kupata video zetu. Utabonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, then itatokea kengele, utaibonyeza hapo, basi utazidi kupata video zetu kila zinapozidi kutoka. Sasa leo nimekuletea, nakuja kujuza habari muhimu sana, ni vitu muhimu sana ambavyo vya kuzingatia katika maisha yako. Hivyo vitu ninavyotaka kuelekeza hapa kwamba ukivifuatilia basi naamini unaweza ukafanikiwa katika maisha yako, ukatoka kwenye level ya chini ukaenda kwenye level ya juu. Simaanishi kwamba unaweza kwa siku hiyo hiyo basi unaweza ukapata ukawa unamiliki basi baskeli ukamiliki gari kwa siku hiyo, hapana. Lakini ninapomaanisha mimi kwamba ukifuatilia hivi vitu basi naamini mbeleni lazima utafanikiwa. Kitu cha kwanza, bila kupoteza muda, tunaanza, nataka nikujuze kuhusiana na kufuatilia muda, kuzingatia muda, uzingativu wa muda. Uzingativu wa muda ni muhimu sana kwa sababu kutokana na muda basi tuna uwezo wa kupangilia mambo yetu na akaenda sawa. Lakini tusipozingatia muda basi mambo yetu yatakuwa yanavurugika. Na unasikia kwamba da, aisee, mambo yangu yamevurugika aisee. Yaani nilipanga hiyo hivi lakini imekuwa hivi. Lakini yote hiyo inakuja kwa ajili ya nini? Ya kupangilia muda. Umeona? Kwa hiyo muda tunakuja kuangalia kwamba muda ni kitu muhimu sana kuzingatia. Kitu cha pili tunakuja kuangalia kujiamini. Kujiamini ni maanisha nini? Kwamba kuna watu wengine unakuta hajiamini kwa kile kitu ambacho anacho moyoni mwao, lakini wanaamini kutokana na vitu ambavyo alikuwa navyo mtu mwingine, kwamba anategemea kusikia maneno kwa mtu mwingine ili mradi yeye ndo ayafanye. Unaona, lakini sio kile kitu ambacho kipo moyoni. Mfano nizungumzie biashara, nataka kufanya biashara fulani, unakuta yeye anawaza hivi wateja atakuwepo, hem, tulia, hii biashara hii da, anawaza tu nini, nikimwambia rafiki yangu labda atanipa wazo fulani. Yeye kwa hiyo kashajitoa kwamba yeye hajiamini tayari. Anaenda kumwambia mwenzake kule, mwenzake anamwambia bwana, hiyo biashara ngumu sana, kuna mtu fulani alijaribu lakini akashindwa. Unaona? Anakuja kufanya yeye, anakuja kupata wazo kwamba lazima basi acha niachane nayo, itakuwa ni ngumu sana. Lakini kumbe sivyo hivyo. Angeweza akafanya, basi angejiamini yeye kama yeye angefanya na akafanyaje, akafanikiwa. Kwa hapo tunaangalia kwamba itabidi unatakiwa wewe kama wewe kufanyaje, kujiamini. Jambo jingine ambalo ni la tatu tunachoangalia, kuamini kile kitu ambacho unakifanya kitafanikiwa. Nazungumzia hivi kwamba kuamini kufanikiwa. Najua mtu anaweza akasema mbona hii point kama imefanana na point iliyotoka. Hapana. Nazungumzia kwa kuamini katika kufanikiwa, kwamba unapoamini katika kufanikiwa, unapoamini katika kufanikiwa, basi mambo yataenda safi. Kwa sababu gani? Kwamba hautosita kufanya jambo lolote lile ukiamini katika kufanikiwa, kwamba hata kitu kile ambacho mtu fulani alifanya na akashindwa, lakini wewe unaamini tu, japo ni kigumu, lakini unaamini tu, ipo siku mimi nitafanikiwa, yaani nitafanikiwa, lazima nitafanikiwa. Basi hilo jambo ni muhimu sana, natakiwa ukaa katika akili yako. Hilo jambo nimelisisitiza, amini katika kufanikiwa. Jambo jingine labda la kushauri, kutokata tamaa. Kutokata tamaa inaonyesha kutokata tamaa katika mambo yote. Kwamba kitu ambacho kikubwa katika maisha yetu sisi watu wengi sana waga tunakataga tamaa, lakini kumbe hatutakii kukata tamaa kutokana na nini? Ndivyo maisha yetu yalivyoumbwa, yaani ndivyo tulivyo, kwamba vitu vipo vingi ambavyo vinaweza vikakatisha tamaa, ni vinaweza vikakatisha tamaa, lakini hautakiwi sasa kukata tamaa. Kwa hiyo kitu ambacho kukata tamaa kinarudisha sana maendeleo nyuma. Kwa hiyo wewe kama wewe unatakiwa usikate tamaa na upambane na amini katika kufanikiwa. Naamini utafanikiwa kweli. Basi tukumbushane, unapoangalia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Like hapo. Utacomment pia kama una yako unaweza ukazungumza na wasikilizaji. Basi asante sana kwa kuiangalia hii video na Mungu akubariki.